Tunauliza swali moja tu, Mtume aliwahi kusherehekea maulidi jamani? Kwa kupika masufuria makubwa makubwa na kutaja tarehe yake siku hiyo? Tunasema Mtume hajawahi kufanya, basi haiwezi kuwa dini. Bali Mtume alipoulizwa ni kwa nini unafunga siku ya Jumatatu, akasema nafunga siku ya Jumatatu kwa sababu ya kuitukuza siku nilozaliwa. Sasa leo Mtume alikuwa anafunga siku ya kuzaliwa kwake, sisi tunasherehekea kwa kula, ambayo ni tofauti. Nitakana tufunge kama Mtume alivyofunga. Tena angalia jambo la ajabu, Mtume alikuwa anafunga Jumatatu zote ya mwaka nzima. Unajua kwa mwaka kuna Jumatatu 48 au 50, inategemea. Kwa mwezi kuna Jumatatu 4, kwa mwaka kuna Jumatatu 48. Kila Jumatatu Mtume alikuwa anafunga. Ina maana kila Jumatatu Mtume alikuwa anazaliwa. Wewe leo umezaliwa tarehe fulani mwezi fulani, unajua mimi tarehe fulani mwezi fulani ndio siku nilozaliwa, unajua ile tarehe yangu. Lakini kwa nini Mtume afunge Jumatatu zote? Ina maana kila Jumatatu alikuwa anazaliwa. Maana yake ilikuwa haijulikani ni Jumatatu gani, tarehe ngapi, mwezi gani, hakuna hiyo. Ilikuwa bado masala ya kalenda hakuna. Ndio maana Mtume alipozaliwa ikaitwa Amul Fil, mwaka wa ndovu. Ilipofika Amul Huzni, alipofariki Khadija na ammi yake Mtume Abi Talib, ikaitwa mwaka wa huzuni. Lakini tarehe ya Mtume kufariki tayari mahesabu ilikuwepo. Mtume amefariki tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Ndio unaona hawa mandugu zetu wanasherehekea siku ya kufariki Mtume, sio ya kuzaliwa Mtume. Sasa tunakwambia hii katika dini hakuna hii. Na nani alianzisha hii mambo? Maswahaba wote hawajui. Umefahamu? Khulafai Rashidina wote hawajui, maswahaba wote hawajui, wema waliotangulia hawajui, maimamu wanne wote hawajui. Imam Abu Hanifa hajui, Imam Malik hajui, Imam Shafi hajui, Imam Ahmad bin na wengine ambao wametangulia. Maulidi imeanzishwa na Mashia na wanajua wazi, Marafidha. Na ndio unaona ndani ya Barzanji hakuna mahali ametajwa Abubakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Kwa nini? Kwa sababu katika itikadi ya Mashia, Bi Aisha, Abubakar, Umar, Uthman hawa ni makafiri mbele yao. Atawataja vipi? Katika Barzanji ametajwa Miqdadi, ametajwa Jafari Sadiq, ametajwa Hasan na Hussein, ametajwa Fatima. Sasa vipi maadui wa Mungu hawa na maadui wa maswahaba unakwenda kushirikiana nao vitu hivi? Watu hawajali kumsingizia Mtume na kuleta habari za urongo ndani ya dini hii ili kutetea maslahi yao. Wallahi wao hawa watu wanajua wazi mambo ambayo wanayafanya si mambo ya sawa, wanayatetea kwa ushindani tu, sio kiilmu. Tutawaonesha hawa watu. Unamuonesha nani? Hii dini ni dini ya Mungu. Unataka kumuonesha nani wewe? Wewe hujui kwamba kauli yako hii imewapoteza watu wangapi? Leo angalia kwenye maulidi ilivyokuwa vurugu. Wallahi maulidi sio ile yetu ambayo tulikuwa tukisoma wakati wetu. Sasa hivi maulidi imekuwa ni disco haswa. Watu wanakatika chakacha, wanacheza mziki ya ngoma chafu chafu. Unajua wewe ukitaka kumjua Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlus Sunna wal Jamaa, mimi sasa hivi ninavyoongea mbele yenu hapa, lao nitakosea makosa moja tu, watatokea watu hapa ambao watakuja kunikosoa mimi. Hii ndio maana haja Ahlus Sunna wal Jamaa. Ataniambia bwana shekhe, hapa ulikosea, maana hiyo aya sio hivyo, hii hadithi sio sahihi, hii sio inafaa kuwa hivi. Kwa hivyo watanipa nasaha nije nielezee watu makosa yangu. Na mimi hapo ni lazima nirudi chini katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ni lazima nirudi chini nije niwaeleze watu, jamani, pale nilikosea. Si aibu, si aibu. Lakini ahlul bid'a wal dhalala, la samani, lao mimi nitakataa kuja kuyaweka wazi tena baadaye kwamba hapa nilikosea, atasimama mmoja hapa na atanifanyia rad, na ni katika sisi, hawezi kubali. Na ndio unaona hawa Ahlus Sunna wal Jamaa wanaogopewa duniani kwa mujtama ya Kiislamu tu, kwa sababu hawatukubali batili ifanyike na wao wanaangalia. Na hii ndio hofu yao kubwa. Huwezi kuona hawa watu wa maulidi, hawa watu masufi, makuburiyun na wengineo wanawapinga mashia wala makadiani. Na mashia ndio maadui wa hii dini, wanashirikiana na wao maulidi, hasa wanakaa meza moja, kwa sababu wale sio tishio. Tishio ni hawa ambao wanapinga mambo yetu hawa.
Hawa ambao wanaopinga mambo yetu hapa. Kwa hivyo Ahlus Sunna wal Jamaa ikitokea tofauti miongoni mwao watakimbia kwenye Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume. Hawa ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini hawa mandugu zetu ikitokea tofauti, akishaona amezidiwa, hana aya, hana hadithi, wazee hawakufanya haya mambo, anakuja anatumia akili yake sasa, na hii ndio hatari sasa. Anakuja anasema, lakini jamani, tukiyafanya haya mambo kuna ubaya gani? Sio tunaomba dua bwana, tunamswalia Mtume bwana. Sasa kama kuna hatari ni hapa, mtu anajaribu kutumia mawazo yake kuhalalisha kitu anachofanya yeye. Kwani Mtume alikuwa hajui kitu kuna ubaya? Mbona hakuyafanya yeye? Kwani Mtume alikuwa hajui? Masahaba walikuwa hawajui? Wewe ndio umejua leo, umekuja na kwamba hakuna ubaya gani? Na hakuna jambo la hatari kama hilo Waislamu, mtu kujaribu kutumia akili yake kuhalalisha mambo ambayo anataka kuyafanya. Akili yako ni finyo sana, pate kujua hiyo. Umepewa elimu ndogo sana, bongo lako ni ndogo sana. Wewe ni lazima upate mwongozo wa kukuongoza, usiende na akili yako hivi hivi. Ndio unaona hii dini imebaki mahali pake, kwa sababu hii dini ina walinzi wanailinda. Mlinzi namba 1 ni Mwenyezi Mungu. Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeiteremsha hii Qur'ani na ni mimi Mwenyezi Mungu ndo ambaye nitakayehifadhi. Hakuna mtu atathubutu kuongeza nukta kwenye hii Qur'an. Nukta tu mahali pa nun ukatoa hii nukta ukaipeleka chini iwe ni ba, haiwezekani. Itajulikana hapo hapo. Na walinzi wa hii dini ni mimi na wewe. Ikitokea tu watu wamefanya baadhi ya mambo hapa ni kinyume, wengine hawatakubali. Na hii ndio hawataki hivyo.